Wewe unamchunguzaje mwanaume mwenzio? Afadhali ningekuwa mwanamke, ningesema mwanamke labda anataka nimuoe. Sasa wewe mwanaume, wewe unataka nikufanye nini? Wewe huna mabaya. Au wewe ndio uko perfect kila siku? Huwezi kuwa unasemea maisha ya watu wengine. Wewe ya kwako anayasemea nani? Na mimi akinifanyia siku upumbavu, upumbavu. Na mjomba, mimi natoka Zanzibar mbaya. Yaani naweza nikamtongoza mkeo akalia, mume wangu mkubali hata siku moja.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana tuli
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ndani ya PTV pamoja na Mpara Updates tumekutanisha hapa na Legend wa mziki, na sasa hivi ana jina jipya. Hatutaki sana kulizungumzia jina la zamani, kwanza tuanze kulizungumzia jina jipya. Kiongozi, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kama kawaida, nashukuru.
Tunaona jina jipya sasa hizi, tukiingia kwenye kila platform zako za mitandao tunaona jina jipya. Kwanza tuanzie hapa, kwa nini jina jipya? Tumeliacha ile jina ambalo lilitupa bahati na kututoa kimziki na kututambulisha kwa Watanzania.
Jina jipya kwa sababu ya biashara, lakini hata jina la zamani sio jina ambalo mimi nililipenda kwamba ni la kwangu. Mimi nilipewa na babu yangu Msababa. So imenibidi kwamba imefika wakati tubadilishe, kwa sababu ukiwa na plan za kwenda international kuna vitu lazima uviangalie before ya kufika. Nyinyi mnanijua tu Tanzania, labda kidogo Mombasa hapo Kenya, labda na sehemu kidogo za Uganda, ila tofauti na wasanii wengine wanavyojulikana. Kwao kubadilisha itakuwa tatizo, kwangu mimi sio tatizo. Kwa hiyo sitaki kukariri, ndio mfumo wa biashara jinsi ulivyo, na sio wa kwanza mimi. Hata nchi nyingine zimebadilishwa majina mpaka kufika hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mfumo tu wa kibiashara, na bahati kama ipo ipo tu. Mimi siamini kama nina ugonjwa wa bahati, kwa sababu mpaka watu wamenifahamu, maana bahati nayo. Kwa hata ningejiita jogoo bado ningefanya vizuri.
Sasa industry hivi sasa ina machawa wengi sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda machawa wanaongezeka. Unafikiri kwa nini industry sasa hizi imetengeneza hawa machawa? Ni wasanii ama ni mfumo tu ambao umefika sasa hizi kwamba lazima machawa wawepo?
Hebu nitajie hapo msemaji wa Burna Boy. Chawa wake
Ana bana wewe.
Sasa kwa nini asiwe na chawa? Nafikiri kwa sababu watu washafika sehemu kubwa. Yaani kuna mahali ukifika kuna watu hawahitajiki kuwepo. Wasemaji wanakaa kwenye timu za mpira. Msanii anakuwa na msemaji kwa kwenye management anaongea vitu vya maana, kwa sababu wasanii mara nyingi wanategemea endorsement kwenye makampuni. Hawataki ya mambo mambo. Kwa hiyo hata machawa ni watu ambao wameshindwa kujiajiri tu. Wameona tu wanapata nafasi kwenye online TV. Nyie mnafikiri online TV zikiamua kuwapotezea unafikiri kuna chawa anabaki? Nyie mnawalea pia, endeleeni kuwalea kwa sababu sina wao naweka mjini, nyinyi mnapata viewers. Endeleeni hivyo hivyo. Sasa hawawezi kuondoka kwa sababu ili nyinyi mule lazima wao wawepo. Sasa tunafanyaje unafikiri? Wewe unafanyaje? Lakini kuna vitu vingine ambavyo mkiamua kupotezea tukadina vitu vingine, si mambo yanaenda. Kwa hiyo nyinyi na machawa mnategemea, na sisi tutafanyaje?
Kwa hiyo online inawategemea watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo.
Wachunieni mwezi mmoja muone hali zenu. Wachunieni mwezi mmoja muone hali zenu zitakuwaje. Sijui mbona. Kwa hiyo hivyo vitu tayari vishakuwa mmevitengeneza hivyo. Tutafanyaje sisi? Tutalalamika, tutawazungumzia tu hapa. Tutazungumzia sana. Lakini hamna dawa, ni fupi tu, wakataeni. Na nyinyi mkiwakataa hamwezi.
Lakini binafsi kile anachokifanya Mwijaku bei kinakukera?
Sasa anafanya kitu gani? Amefanya kitu cha maana?
Kuzungumzia tu maisha ya watu, na yeye anasema kwamba anapenda kuzungumzia maisha ya nyinyi wasanii. Yaani leo anaweza kakaa akasema bwana bei hana pesa. Bei hana chochote, muziki wake umeisha, ni yeye ndo anapenda kitu kama hicho.
Kuna muda huwa anazungumza sana kwenye vitu vya dini. Unaweza kumuona kama mtu wa maana. Ila kwa sababu kumbe hajui chochote.
Kazi.
Sijui umeelewa. Hata kwenye dini tunaambiwa wala tajassasu, wala msichunguzane. Wewe unamchunguzaje mwanaume mwenzio? Afadhali ningekuwa mwanamke, ningesema mwanamke labda anataka nimuoe. Sasa wewe mwanaume, wewe unataka nikufanye nini? Mbona nipima kunipeleka jahannam? Sasa kuna vitu vingine inakuwa mwanaume haipendezi. Huwezi kuwa unasemea maisha ya watu wengine. Wewe ya kwako anayasemea nani? Wewe huna mabaya. Au wewe ndio uko perfect kila siku? Jamani, hii nchi hii haiwezi ikaenda pale. Labda siku viongozi waamue kuanzia leo hatutaki ujinga. Hivi vitu vinawezekana. Watu zimo taasisi za serikali wakisema huyu ni stop, hatutaki upumbavu.
Mta stop. Kama mkiamini yule ndo anaweza nchi yenu akapeleka mbali, yaani nyinyi mjiandae kupotea nyote.
Somi mwenye degree yule.
Degree si ni pambo tu kama mpambo kwenye samaki. Una focus ya maisha. Degree ni utashi tu, unapoa cheti kile. Ni sasa anakwenda kufanya interview, unafanya interview kwa Kiingereza, kazi unafanya kwa Kiswahili, ndio nini sasa? Simuulize tu maswali kwa Kiswahili. Sasa Kiingereza mlikuwa mnaweka cha nini afu ofisini unamwambia fulani njoo. Sasa ilikuwa na nini? Umemuuliza kwa Kizungu, huko anafanya kazi kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni utashi tu. Vikipotea vyeti wizarani na kwa hiyo unaishije? Kwa hiyo huwezi tena kuishi kwa sababu utakuwa sasa elimu yako ndio ishaungua na moto. Sasa ni utashi, ni changamoto tu, lakini focus. Uwe na focus tu kubwa, uwe na upeo katika kichwa chako. Sasa kama huna upeo ni issue, ingawa okay tunasema maisha yanahitaji kuwa na hivyo kwa sasa hivi, lakini sio kweli hivyo vitu vimekuja tu ziada, watu wamekosa kujiajiri. Mimi yaani watu wakuja kunikubali watu, kwa nini marehemu Ruge alimfukuza Techiti? Kwa nini alimfukuza Techiti?
Alifukuza pale, mbona alipewa tena kazi Clouds pale na Ruge alikuwa bado mkurugenzi pale.
Mwaka gani? Ameanza kufanya kazi akiwa Ruge yupo Una uhakika?
bado? Bado yuko Clouds.
Ana miaka mingapi kufanya kazi?
Miaka mitatu sasa.
Ruge amekufa miaka mingapi? Si umeelewa? Kuna vitu vingine kuna mahali ambapo anapotaka kukaa lakini hajui ni wapi. Mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia ujanja, mimi sikufichini, Salama. Salama Jabir. Salama ndo alianzisha kusema wasanii kwenye njia ya kuwajenga kwenye kipindi kile cha nyuma. Sijui umeelewa? Hiyo ndio ilitusaidia sisi kufika hapa. Tusijisahau sana tukawaacha watu. Hata mimi nimesaidiwa sana na Salama Jabir na kina Adam Juma. Sijui umeelewa?
Bei ikitokea mtu kama Mwijaku anazungumzia mahusiano yako, anakugusa wewe kabisa na familia yako, hivi mtu kama unaweza kumfanya nini?
Namtafutia mshenga. Na mimi akinifanyia siku upumbavu, upumbavu. Na mjomba mimi natoka Zanzibar mbaya. Yaani naweza nikamtongoza mkeo akalia, mume wangu mkubali hata siku moja. Nitamkera tu, nitamuudhi mpaka atakaa sawa. Haiwezekani, sio jambo zuri mwanaume kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzio au kufuatilia kazi ya mwenzio. Hatukuletwa kufuatiliana, tuliletwa hapa kwa ajili ya kusaidiana na kuheshimiana. Kwa nini tufuatiliane? Kama wewe mfuatiliaji usingeliomba kazi usalama ukafuatilia watu wahalifu wa mkibao au kazi zozote. Unafuatilia maisha yetu sisi maskini wenzio ili wewe tu upate uishi vizuri. Haiwezekani, sio vizuri.
Okay. Bei imeonekana hii jambo limekukera sana, na hawa kina Mwijaku na machao wengine wako karibu sana na mwanamuziki Diamond. Unaweza kusema kwamba Diamond ni kama anawafuga, akiwanyima ajira, sidhani kama wanaweza kawa wakapata nafasi ya kuzungumzia masuala ya watu wengine. Unamchukuliaje Diamond ambaye anawafuga hawa machawa na kukaa nao karibu? Sababu machawa wengi wako kwake, yeye ndo anaonekana ana machawa wengi sana.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, miongoni mwa wasanii ambao wana upeo, mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, mashallah, na upeo mkubwa. Nilizungumza kabla kuondoka kwa Harmonize. Nikasema kuna siku alikuwa anamsema sana vibaya Nasibu. Nikamwambia kuna siku huyu unamsema vibaya atakufanya wewe uishi na uweze kula kupitia yeye. Punguza ukali wa maneno, focus kwenye mambo yako. Sijui umeelewa? Na interview zipo. Leo ndo kile kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa mimi kitu ambacho ninachokiona katika upeo wangu, Nasibu sio kama anamfuga, lakini yule kwa sababu kawa balozi katika beti. Kwa hiyo Nasibu mwekezaji, huenda wawekezaji wengine wanapenda awepo, sio kwamba yeye labda anataka awepo. Labda wawekezaji wengine wanapenda tu awepo kwa sababu kufanya biashara. Hata mimi nikipewa dili leo kwenye kampuni, nikimkuta naye kwenye kampuni hiyo yupo, siwezi nikasema huyu sifanyi kazi kwa sababu huyu yupo. Mimi nitafanya, nitaplay part yangu ya kwangu na yeye atafanya ya kwake kama yeye. Lakini uangalifu ni kitu muhimu sana. Kama ameyazungumza mengi kule alikotoka kwa mtu aliyetoka kule, hata hapa kuna siku atatoka atayazungumza mengi akipewa nafasi. Kwa hiyo mtu naambiwa tahadhari kabla la asar.
Wakae vizuri na Mwijaku, wakae mguu kushoto mguu kulia.
Kwa sababu kitu ambacho binadamu ana vitu vitatu: uwe na imani, uwe na amani na amana. Yule brother amana hana. Hana amana hata kidogo. Acha mbali muamana, kuna neno la Kiswahili linaitwa muamana, amana. Unafahamu maana amana?
Hapana, sifahamu.
Wewe ni Mswahili pia?
Mimi mtu wa bara huko.
Kwa lugha bara sio Swahili.
Kiswahili sio sana.
Wewe Mswahili unajua ni mtu gani?
Mswahili ni mtu ambaye anavaa kanzu na barakashia ambaye ametokea pwani kwa tafsiri ya Kiswahili hiyo.
Ndio Mswahili. Basi hapo ndo umemaliza.
Hapo ndo nimemaliza.
Ndio maana Mswahili mtu anavaa kanzu nini?
Barakashia ametokea pwani.
Wapi kamusi lako la wapi hilo?
Aya, kuna dictionary inazungumza hivyo.
Sasa hivi sisi tumekuwa wote ni Waswahili kwa sababu ya lugha. Lakini Mswahili ni shurafa, ni mtu aliyechanganya. Baba yake aiza wa nje, mama yake ni mtu mweusi.
Okay.
Ndio anaitwa Mswahili. Hiyo Swahili ni swala jingine sana, ni ukanda wa pwani Swahili.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo hayo mambo ni ya zamani, ya mambo sijui toka kipindi hicho kuna Kimvita sijui Kibantu. Lakini Mswahili ni shurafa, mtu aliyechanganya. Baba yake anaweza kuwa mzungu, mama yake Mtanzania, Mswahili huyo.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Hayo mengine ni zile nahau tu za watu, kila mmoja kufanya anajua. Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui. Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao, ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.